Hii ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Itakuwaje, iliyoandikwa na mtunzi Sadala JA. Nambari zake ni 0744 811 653 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii tuko katika sehemu hii ya tatu leo, lakini nakujuza kwamba kama uko kwenye application ya SMX app basi utakuwa umeshazipata sehemu za mbele zaidi. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya pili tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Malkia alikuwa anazungumza na mdogo wake Mesa na kumwomba azungumze na yule askari ambaye alikuwa ameapiza kwamba lazima afikishe taarifa kwa mfalme kwamba Malkia alikuwa ni msaliti, maana alikuwa ameondoka bila taarifa na alikuwa anarudi kinyemela pia. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya tatu. Mara moja Mesa alitoka akiwa anamwacha dadake akiwa anavuta pumzi na kuishusha taratibu. Kwa dakika kadhaa chumbani mle pale ni ya ukimya kabisa, lakini punde mlango uligongwa uliambatana na sauti ya wito. Malkia aliitika kwa haraka na furaha kubwa mno mara baada ya kusikia sauti ile. Ingia tu ndani Mesa, alijibu vile kwa furaha na mlango ulifunguliwa. Mesa aliingia ndani akiwa anaambatana na askari ule. Mezani tayari Malkia alikuwa ameshapapamba kwa vyakula na matunda pamoja na harufu nzuri ya marashi. Kwa habari yako wewe, alijisemea vile kwa nafsi Malkia huyu, sura yake ikiongopa kwa kumkaribisha kwa tabasamu kijana ule. Hata anafika na kuketi akimtazama Malkia, alikuwa hajajua kabisa lengo la kuitwa pale ilikuwa ni lipi. Majidi, kama nilivyokuambia Malkia yuko hapa, msikilize, alizungumza pale Mesa mara baada ya guba la ukimya kupita ndani mle. Haina shaka mimi namsikiliza mkuu, alijibu vile Majidi kwa kujiamini mno. Lakini kabla hajaendelea, Malkia alitoa kiboksi kidogo ambacho hiki alikuwa amekificha chini ya uvungu wa meza na kisha akakiweka juu ya meza na kisha alikifungua na kumwonyesha kilichomo Majidi. Lakini Majidi hakushtuka kabisa kuona wingi wa dhahabu zile ambazo zilikuwa ndani ya boksi lile. Hicho ni kitu gani sasa unafanya Malkia? Unataka unipatie hongo kusudi nifumbie macho uovu wako ama? Hapana Kamanda Mesa, mimi nilikuamini sana, lakini cha ajabu ni kwamba na wewe unataka kuungana na muasi kama huyu. Malkia, hivi ni kweli? Hapana, kuchukua dhahabu kama hizo sio mwisho wa matatizo yangu mimi. Sitanyamaza kama nilivyosema, na mna bahati tu taarifa hizi ilikuwa nizifikishe kwa mfalme leo leo. Mshukuru tu Mungu, mfalme hataki kuonana na mtu usiku huu, lakini ujumbe wangu lazima niufikishe kabisa. Alizungumza pale Majidi kwa ujasiri uliopitiliza. Alikuwa anajiamini mno Majidi. Wote walikuwa tuli tu kumsikiliza pasi na kujua maneno yake yalikuwa yanazidi kumjaza hasira Malkia. Majidi alikuwa anazungumza lolote ambalo alikuwa anajisikia. Malkia alipumua kwa hasira kisha akazungumza kwa sauti ya upole. Ina maana kwamba umesusia zawadi yangu, si ndio? Na unataka ufikishe ujumbe kwa mfalme, si ndio? Unachowaza eh? Haya sawa. Akiwa anaendelea tu kuzungumza Malkia, Majidi akaingilia kati kauli ile ya Malkia na kisha kumkatisha kauli pale pale. Ndio, na kama swala lenyewe ambalo mmeniitia ni hili, basi mmekwama, siwezi kukubali kabisa hongo. Silishwe rushwa hata kidogo mimi. Rushwa ni adui katika taifa letu. Rushwa huwa inaziba haki za watu. Sitaki kabisa niwe miongoni mwa watu wanaodhulumu haki za watu. Rushwa ni adui wa haki. Ni hayo tu Malkia, mimi naondoka, alijibu vile Majidi na kisha alisukuma kiti na kunyanyuka pale pale. Bina huyu amepania kabisa kufungua domo lake, sasa ngoja nimuonyeshe, alizungumza pale Malkia, na huku jicho lake lilikuwa juu ya meza tu ambapo hapa palikuwa na kisu cha kukatia matunda. Mkono ukamtoka na kupokonya kisu kile. Majidi bila kujua kwamba Malkia alikuwa amesimama nyuma yake na kisu, alikuwa anahangaika tu kufungua mlango kusudi atoke. Malkia bila huruma alimkita visu viwili tumboni mwake, akarudia tena kumkita mpaka pale alipohakikisha Majidi anakwenda chini, hawezi kabisa hata kuzungumza. Pumbavu mkubwa wewe! Eti haki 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 ya nini sasa? Unajua haki vizuri wewe? Wangapi wanateketea kuitafuta hiyo haki kila siku? Hakuna haki kwa mtu ambaye asiyokuwa na haki. Haki yako ndiyo hiyo uliyokuwa unaitafuta. Kufa mjinga mkubwa wewe, alizungumza pale Malkia, na huku alikuwa anamtazama Majidi ambaye huyo alikuwa anazidi kutapatapa mpaka pale alipotulia kabisa. Mesa alistaajabu sana ya Musa. Hakutarajia kabisa kuliona tukio kama hilo hadi anakata roho Majidi. Mesa alikuwa amekumbwa na bumbuazi, asijue kabisa kitu gani anaweza kufanya. Kashakufa. Dada, ni kwa nini umefanya hivyo lakini?
Aliuliza pale Mesa mara baada ya kusogelea mwili na akagundua tayari Majid alikuwa amepoteza maisha pale pale. Sikuwa na njia nyingine mdogo wangu Mesa. Sikuwa na njia nyingine ya kumdhibiti. Imenilazimu tu nifanye kama hivi. Unafikiri ni njia gani ambayo nyingine ningetumia zaidi ya hii? Haikuwa ni njia yangu ya kutenda hili. Lakini kaka, unavyodhani wewe ningefanya kitu gani? Sikuwa na njia nyingine ambayo naweza kujikomboa. Umekuwa shahidi kaka, nimejaribu sana kuzungumza lakini aliona sauti yangu inamkera. Hakutaka kabisa hata kufungua sikio lake kupokea neno langu ambalo nilikuwa nazungumza. Aliamini kile ambacho yeye alikuwa naamini. Aliona kabisa kwamba ukweli ungemponya. Lakini kaka, nimejiokoa mimi mwenyewe. Aliendelea kuzungumza pale kwa sauti ya Malkia, na huku moyo ulikuwa na msuta na usoni machozi alikuwa amemjaa Malkia huyo. Moyo ulikuwa na muuma sana. Moyo ulimuuma mno kwa kumuua mtu asiyekuwa na hatia kabisa. Machozi yake angefaa kitu gani sasa? Ama machozi angerudisha uhai wa mtu? Ni bure kabisa. Aliendelea kulia tu Malkia. Lakini kikubwa kaka, tusaidiane kusudi tuitunze siri hii. Kwa kuwa limeshatokea, tuna jinsi tutafuta sehemu mbali tutupe mwili huu isije kuleta maafa upande wangu mimi. Kuendelea kumlilia hakusaidia kabisa kitu, bali tufanye kitu kunikomboa kaka. Ama labda ulipenda siri hii ifike kwa mfalme nami nife ukiwa unashuhudia na wewe. Bado Malkia alikuwa anaendelea tu kuchomeka msumari wa moto ndani ya moyo wa mdogo wake Mesa. Sio hivyo dada unavyofikiria. Basi kama sio hivyo, naomba tulifute kabisa jambo hili. Alisisitiza sana vile Malkia. Kimtazama Malkia usingedhani kabisa kama angepata ujasiri huo, lakini ilikuwa ni lazima afanye vile kusudi awe salama. Sura yake nyembamba, mwenye macho ya upole, midomo yake midogo na macho yake ya wastani, kope zake ndefu na nywele za kumwagika, umbo lake alikuchosha kabisa akiwa anatembea. Alikuwa ni mnene sio mnene, mwembamba sio mwembamba. Kiufupi alikuwa ni mzuri kweli kweli Malkia huyu, lakini kasoro kwa mtu huwezi kuikosa. Malkia Zuleika moyo wake ulikuwa ni mchafu mno. Moyo wa Malkia Zuleika ulikuwa ni dampo, ulikuwa na hifadhi maovu yote. Lakini kwa tukio kama hili lilikuwa limemtia simanzi mno Malkia huyu. Utulivu uso kifani ulikithiri ndani mle. Kwa haraka ungedhania kabisa kwamba mle ndani hakukuwa na mtu yeyote mle. Mapigo ya moyo ndiyo yaliwaenda mlamo watu wale wawili. Hakuna aliyekuwa anaweza hata kumeza mate kwa raha. Wote walikuwa wanatazama na toka masanamu bila kumpata mtu anayeweza kumshauri mwenzake. Sawa dada, basi acha mimi tu nilivae vazi hili. Japo najua kabisa kwamba nashiriki katika dhambi yako, lakini potelea mbali. Wacha nikusaidia dadangu. Wewe ni dadangu kabisa, na katika familia yetu umebaki wewe peke yake. Nitamlilia nani kama wewe nitakupoteza? Acha tu dada niendelee kukukinga. Alizungumza pale Mesa, na huku alikuwa anaunyanyua mwili ule na kisha kuvuruta, lakini kabla hajafanikisha alichokuwa amepanga, walikumbwa na wasiwasi mara baada ya kusikia sauti ya mtu wa taarifa ikinadi nje ya mlango wa Malkia. Malkia, mfalme yuko hapa tayari. Moyo wa Malkia ulilipuka ajabu sana kusikia taarifa kama ile. Sasa tunafanya nini dada, na mfalme kashafika hapa? Aliuliza vile kwa mshtuko mkubwa sana Mesa. Mungu wangu, tunafanyaje sasa hapa? Okay, sawa, nimeelewa. Uvurute basi huo mwili unifuate. Malkia hakuweza kabisa kujibu sauti ile ya nje. Zaidi alifanya mpango wa kuuficha kwanza mwili ule ili mfalme akiingia asiweze kugundua chochote kile. Mesa aliukokota mwili ule mpaka chumbani kwa Malkia na kisha aliuweka uvunguni kabisa mwa kitanda cha Malkia, akausukumia kule uvunguni. Walitanga na njia kurudi walipokuwa wametokea, na huko damu chini ilikuwa na ashiria kwamba kulikuwa na mauaji yametokea. Malkia aligundua haraka na kisha akavua lemba lake kichwani na kutumia kuzifuta damu zile hadi waliporidhia usalama ulikuwa umetulia. Mesa alienda kwenye kona, alikimbilia ndani na kujificha. Haraka haraka Malkia alibadilisha nguo na kisha kujifuta damu ambazo zilikuwa zimebakia viganjani mwake. Nguo za damu akazikusanya sandukuni na kisha kuzitupia huko. Alihakikisha hakuna kiashiria chochote cha damu. Nywele akazipamba vizuri na kile kisu cha damu akakitupa mbali kabisa. Mbona ufungue mlango vipi? Mfalme akauliza pale kwa sauti ya kukoroma hivi. Malkia aliposikia sauti ile ya mfalme aliusogelea mlango haraka na kisha kufungua. Mbona umetumia muda mrefu sana kufungua mlango Malkia? Ulikuwa unafanya kitu gani muda wote huo? Yaani dakika 15 nzima nimesimama nje tunakusubiria ufungue mlango kweli? Aliuliza vile mfalme, na huku macho yake yalikuwa yakubali kabisa kutulia. Alikuwa anaangaza kila upande kama kulikuwa na kitu anawaza hivi. Naomba nisamehe sana mfalme wangu, nilikuwa nimelala mfalme. Sikupata kusikia wito mara moja.
Kingine ni kutokana na usingizi ambao nilikuwa nao, alijibu vile Malkia, na huku alikuwa anafanya maigizo kwa kupiga miayo hivi. Wakisema mchana wote nimezunguka sana hapa, tena nikaweka na ulinzi kila mahali mara baada ya kugundua kwamba mjengoni haupo. Kila nilipokuwa nafika hapa hakukuwa na joto lako kabisa wala harufu ya marashi yako kama nilivyozoea. Nikawaza na kujiuliza sana ni wapi ambapo umekwenda bila kunipatia taarifa. Mke wangu, naweza kunieleza hili kwamba ulikuwa wapi? Mfalme aliuliza vile kwa vituo, na huku macho yake alikuwa anagota machoni kwa Malkia. Hapo tayari walikuwa wameketi chini muda ule. Asubuhi nilikwenda tempo kufanya ibada mume wangu. Nilikuwa nimeona vyema nimkumbuke kwanza Mungu wangu kipindi chote hiki ambacho tupo katika vita, alijibu vile Malkia akiwa na muhada mfalme. Ulienda tempo? Ndio mfalme. Okay, sawa, ina maana kwamba ulishinda tempo, si ndio? Ndio ewe mume wangu. Lakini mbona ajabu ni kwamba ukuacha taarifa kwa walinzi sehemu uliokuwa unakwenda? Na kingine kilichonitia mashaka ni kwamba ulitoka peke yako, tena hata walinzi wako hawakujua kabisa ulikokwenda, jambo ambalo sio kawaida kabisa kwa Malkia. Au watumishi wako hawapaswi kabisa kujua ulikoenda? Aliendelea kuhoji vile mfalme tu. Hapana mume wangu, nikiwa katika ibada huwa napenda sana utulivu, na tena nikiwa mpweke mfalme, ndio maana sikutaka kabisa kumshirikisha mtu yoyote ule katika hili, wala sikutaka kabisa kukutia hofu mume wangu. Alizidi kuongopa vile Malkia. Uko sawa ndio. Na vipi umeshtuka kuniona hapa? Naye mfalme akazidi kuuliza vile. Hapana, tena napenda nikuone zaidi hapa mfalme, alijibu vile Malkia. Uko sawa, ingawa hujaniuliza swali lolote kuhusu kuja kwangu hapa, pengine nimejuaje kama umerudi? Mimi nitakujibu hata kama hujaniuliza. Kufikia hapo Malkia kijasho chembamba kilikuwa kimeshaanza kumlengalenga kwa hofu ambayo alikuwa nayo. Ehe, akaruhusu mfalme aendelee kuzungumza tu. Kiukweli nisingepata usingizi kama leo nisingelikuona mke wangu. Nimeshinda hoi kabisa mchana kutwa. Moyo ulipata tabu sana kukuanza muda wote. Nimefurahia sana mara baada ya kuwauliza watumishi wako na kunijibu kwamba uko ndani. Sawa, mie nimekuona na nashukuru sana kwa majibu yako. Sasa nitalala kwa amani kabisa, alizungumza vile mfalme, na huku alikuwa ananyanyuka pale kwenye kiti ambacho alikuwa amekaa. Naomba unisamehe bure mume wangu, sikuwa na nia hiyo, alijibu vile Malkia. Lakini mfalme alisita kuondoka mara baada ya kuona kitu kwenye nguo ya Malkia. Mara moja alisogeza mkono wake hadi kifuani kwa Malkia. Alishtuka sana mfalme kwa kile ambacho alikuwa amekiona. Ni kitu gani hiki? Zuleka, ni kitu gani hiki? Hii ni damu hii, eh? Mfalme aliuliza vile kwa mshtuko mkubwa kweli kweli. Ndio mfalme, hiyo ni damu, alijibu vile Malkia kwa kujiamini mwenyewe. Hiyo ni damu, si ndio? Ehe. Na kwenye nguo yako sasa damu imefuata kitu gani? Mfalme alizidi kumtupia maswali zaidi Malkia. Nimeua mbuzi kwa ajili ya sadaka kulingana na ibada niliyokuwa nimeifanya mume wangu. Ikanilazimu niue mbuzi, hivyo katika harakati za kumchinja damu nyingi zikawa zinarukia. Sikujua kabisa hata kwenye nguo zangu zitakuwa zimesalia, alijibu vile Malkia, na huku alikuwa anatizama macho ya mfalme aliyokuwa ametandwa na wasiwasi kweli kweli. Bila kudanganya hivyo, Malkia alijua kabisa kwamba ingekuwa ni hatari. Kwa hivyo kusema maneno hayo kulimfanya mfalme atulie kwenye kiti na huku alikuwa ananusa damu ile. Vizuri mke wangu, na ni sawa kama ni hivyo, lakini wakati mwingine uwe makini sana na matendo yako. Ingekuwaje kama damu hii ingeonekana mbele za watu sasa? Ingekuwa ni fadhaa mbele yako, najua. Kwa mara nyingine tena sitaweza kukuangusha mfalme, alijibu vile Malkia Zuleka. Mfalme akanyanyuka tena kwa mara nyingine, akazipiga hatua na huku alikuwa anamwaga kwa kusema, basi usiku mwema mke wangu. Naye Malkia alimsindikiza mume wake mpaka nje ya chumba, mpaka alipohakikisha mfalme alikuwa na sheria na kundi zima la walinzi. Akarudi ndani akiwa anatweta kwa hofu. Alikaa kwenye kiti kama mzigo. Mwili wake uliishiwa nguvu kabisa. Hakuamini kabisa kama alikuwa amenusurika katika janga kama lile. Mesa, Malkia aliita vile kwa sauti ya uchovu, na alikuwa anavuta pumzi kwa nguvu na kuishusha taratibu. Mesa akajitokeza pale ambapo alikuwa anamuita dada yake. Malkia, nimesikia kila kitu ambacho umezungumza na mfalme. Kwa upeo wangu mdogo nimehisi kitu mfalme atakifanya. Akanyamaza kidogo Mesa kwa sekunde kadhaa na kisha aliendelea kuzungumza. Mfalme alipokuuliza umemjibu vizuri sana, lakini isingekuwa rahisi kukubali namna hiyo. Huenda mfalme atasuka mtego wa kukunasa, pengine ameshaanza kukutilia mashaka hata uliporejea. Alihitimisha vile kuzungumza Mesa. Kwa hivyo sasa tutafanyaje mdogo wangu? Malkia alitaka apate wazo kutoka kwa mdogo wake Mesa.
Naye mdogo wake alimtazama sana Malkia, tena alikuwa anayakazia macho tu machoni mwake. Mbona unaniangalia hivyo sasa? Sina kuuliza tunafanyaje sasa mdogo wangu? Malkia aliona aibu, akatazama pembeni alipomuuliza swali hilo Mesa. Nimegundua kitu kimoja kutoka kwako. Umekuwa ni jasiri sana na akili yako inafanya kazi haraka kweli kweli. Lakini hapa dada, tuna njia nyingine, lazima huu mwili tuutoe usiku huu huu haswa. Basi fanya hima mdogo wangu kusudi tufanyikishe jambo hilo. Malkia alisimama bila kuzungumza kama alikuwa anakwenda wapi, lakini mwelekeo wake alikuwa anaelekea mlangoni. Unaenda wapi sasa dada? Mesa aliuliza pale kwa sauti ya chini, sauti ya kunong'ona hivi. Ngoja dakika moja tu narudi hapa, alijibu vile Malkia, na kisha akafunga mlango na kutoka nje kabisa ya chumba kile. Haikuchukua muda mrefu kama ambavyo alikuwa ameahidi, akawa amerejea tayari. Nilikuwa nawaondoa kwanza hao vijakazi hapo nje, nimewapatia ruhusa wakapumzika kusudi zoezi letu lisiwe gumu, alizungumza vile Malkia. Sawa basi, nakuomba usitoke nje ya chumba hiki mpaka hapo kesho, alisisitiza vile Mesa. Akanyanyuka na kuendea ule mwili waliokuwa wamehifadhi na kisha aliufunga vizuri kwenye shuka zito la Malkia. Alitoka akiwa tayari kaubeba begani Mesa. Kabla sijatoka, naomba nikwambie tena Malkia kwamba usitoke humo ndani. Mfalme anaweza kaweka mtego wa kunase. Kama amesema kwamba amezunguka kutwa nzima chumbani mwako haja kuona, basi ni jibu tosha kabisa kwako hilo. Inaonyesha kabisa kwamba ana mashaka na wewe. Ukitoka usiku huu itakutia mashakani. Sitaki nikukose dadangwe, na ndio maana nimeamua kuficha dhambi zako zote, alisisitiza vile Mesa bila kungojea jibu kutoka kwa Malkia. Alifungua mlango na kutoka. Njiani alikuwa anatembea kwa tahadhari kubwa kweli kweli, na alikuwa anajihakikisha usalama wake asije kuingia mtegoni. Uzoefu wa majengo ulikuwa ni kigezo kikubwa sana cha kumfanya Mesa atoke na kuingia ndani ya farume bila kuonekana. Alipotupa mwili ilikuwa ni siri yake kabisa. Akarudi kwa kunyatia bila mtu yoyote yule kujua. Mara baada ya kurejea kwenye chumba cha Malkia, Mesa akaanza kugonga chumba kile cha Malkia, na ilikuwa ni mara baada ya kurejea kule ambako alikuwa ameenda kuutupa ule mwili. Nani? Malkia aliuliza vile. Mimi ni Mesa hapa, alijibu vile Mesa kwa sauti ya chini, na kwa shingo yake ilikuwa inazunguka kila upande kuhakikisha kila pande iko salama. Mbona mapema hivi Mesa jamani, umeshafanikisha tayari? Malkia aliuliza vile punde mara baada ya kumfungulia mlango na wakaketi mezani. Ndio, nimeshafanikiwa kwa 100%. Nimeutupa mtoni kabisa, najua utapelekwa na maji na utaonekana tena hapa, alijibu vile Mesa. Mungu akubariki sana mdogo wangu, lakini pia una uhakika kwamba hakuna mtu yoyote ambaye amekuona kweli? 100% dada, sijaonekana kabisa na mtu yoyote. Maana njia zote za majengo nazijua, ndio maana haijanipatia tabu kabisa kufika mtoni na kurudi hapa, ukizingatia kwamba mto wenyewe hauko mbali sana kutokea hapa. Basi sawa mdogo wangu, mimi nirudi hapa tu dada kukupatia taarifa hiyo. Wacha niondoke nikaendelee tu na majukumu yangu mengine ya ulinzi. Nashukuru sana mdogo wangu, nikutakia usiku mwema basi. Asante dada, na kwako pia, alijibu vile na kisha akasimama na kuondoka, na huko dada yake alikuwa anaelekea kitandani, akazima mshumaa na kisha kulala usiku ule. Unasema kwamba umetoka chumbani kwa Malkia Zuleika? Malkia Mahaya alimtupia swali hilo mfalme punde mara baada ya kufika chumbani mwake. Ndio hivyo Malkia, ndio, alijibu vile mfalme. Huyo Malkia atakuwa amerudi vipi sasa? Si mchana kutwa hakuwa ndani ya jumba la kifalme? Ndio mke wangu, lakini amejieleza akisema kwamba alikwenda kufanya ibada kule katika tempo kule. Alikwenda kufanya ibada kwenye tempo? Malkia alishtuka sana kusikia jibu kama hilo. Akahoji kwa mashaka kupitiliza. Wasiwasi wake haukufichika kabisa. Aligundua hilo pia na mfalme mwenyewe. Ndio mke wangu, kwani vipi, mbona umeshtuka sana kusikia alikuwa amekwenda kufanya ibada kwenye tempo? Hapana kabisa. Nimestaajabu sana kusikia jibu hilo kutokea kwake, kwa sababu kama ni tempo nilikwenda kupeleka sadaka yangu pia kwa yule mzee. Nami huwa nakwenda kila siku, lakini sijawahi kabisa kumwona Malkia Zuleika hata siku moja akifika tempo kule. Unataka kumaanisha kwamba Malkia ameniongopea? La hasha, sijasema hivyo mfalme wangu. Huenda ndio alikuwepo kule tempo, lakini sijui, maana ile jumba ni kubwa sana, huenda alikuwa ndani zaidi, alijibu vile Malkia. Majibu yale yaliibua sintofahamu mpya machoni mwake. Kwa ukimya wa sekunde chache, mawazo lukuki yalipita kichwani mwake. Malkia Muhaya mimi namwamini sana, pengine kuliko yeyote yule hapa. Kinywa chake hakijawahi kabisa kuzungumza uongo hata siku moja. Lakini pia anapata mashaka makubwa sana kwa Malkia Zuleika. Huenda Huenda kuna kitu anakifanya kinyume, ama hata ile damu hakuipata akiwa tempo. Maana ile damu ilikuwa inaonekana kwamba ni mbichi kabisa ile. Tempo alienda muda gani na chumbani kurudi muda gani? Na kingine, mbona hajawahi kabisa kuchinja hata kuku, iwaje aweze kuchinja mbuzi? Hapana, hapa kuna haja kubwa sana kuongeza umakini kwake. Bila hivyo inawezekana kabisa kwamba kuna jambo baya linanisogelea hapa. Akiwa anaendelea tu kuanza, mfalme Malkia alimtingisha kumtoa katika dimbwi hilo zito la mawazo. Jamani, nilikuwa nazungumza sana hapa mume wangu, yani kumbe hukuwa pamoja na mimi, alizungumza pale Malkia kwa mtego na huku alikuwa anaacha tabasamu. Oh, nisamehe sana mke wangu, lakini hauko sawa mbona mume wangu? Ndio, ni kweli kabisa mke wangu, siko sawa kabisa yani. Nieleze basi mke wako, kitu gani kinachokupatia homa? Ni kuhusu haya yote yanayoendelea mke wangu, alijibu vile mfalme kichovu zaidi. Kwa nini unasema hivyo? Na ni yapi ambayo yanaendelea mume wangu? Zuleka ameanza kunitia wasiwasi mkubwa sana. Kila ambapo naliwaza jina lake basi linaandamana na jambo baya nyuma yake pia. Nahisi Zuleka kuna jambo baya sana alilopanga dhidi yangu mimi, alizungumza pale mfalme. Huenda mfalme hilo ambalo nawaza likawa hili ambalo nawaza mimi pia. Maana mimi siku zote sina imani naye kabisa. Sisemi kwa ubaya, lakini sijawahi kabisa kumwamini Zuleka hata siku moja. Na yeye pia analijua hilo, na ndio maana tunaishi kama paka na panya humo ndani. Na sio sababu ya kwamba sisi ni wake wenza. Hapana, sina imani naye kabisa mume wangu. Ndio hivyo pia mke wangu. Tusiende mbali sana mume wangu. Mie nilikuwa na wazo, na wazo hilo nimelipata wiki moja kabla ya kusema kwako. Huko kumenifanya nione wazo hili litaenda vyema kabisa na kufanikiwa katika hilo. Mfalme alitabasamu aliposikia hilo, akajiweka sawa, kisha akauliza lilikuwa ni wazo gani? Ehe, ni wazo gani hilo malkia wangu? Kuna njia nyingi sana katika mafanikio na kuna njia nyingi sana katika kutafuta ushindi na ukweli. Nimeanza njia moja ambayo hii haitamfanya kushtukia kama utakuwa unamchunguza. Tumia siku 39 katika 40 za mwizi. Na kama yeye ni mwizi, basi siku ya 40 atanasa. Na kusikiliza vizuri sana mke wangu. Mfalme akamkatisha vile. Wewe tulia kama ulivyo tu, lakini tumia akili ya mtu kumuumbua, alijibu vile malkia. Bado naendelea kuyafumba macho yangu, japo natizama vizuri, lakini silioni lililopo mbele yangu. Masikio yangu angavu kabisa, lakini maneno yote yamepita kavu kabisa. Sijakuelewa unamaanisha kitu gani? Alijibu vile kwa sauti ya chini kidogo mfalme. Ni kweli kabisa mfalme, haya yapo. Tupo wenye macho lakini hatuoni. Masikio yetu yako vizuri lakini tu viziwi. Sisemi kwa mafumbo, nisikusumbue kufikiria. Mfalme wangu, na imani hili utalikabili. Lengo la kusema haya, tumia akili kumnasa malkia, kwa sababu malkia sio mtu mjinga, lakini pia amesha kusoma, kwa hivyo anacheza na akili yako pia. Nawe kujibu hilo lazima nawe utumie akili vile vile. Nisikuchoshe mfalme wangu. Tumtumie yule kijana mfungwa aliyepambana na Prince Muniri. Anaweza kuwa msaada sahihi kabisa kwako kwa jinsi ninavyomuona, alizungumza vile malkia. Mfalme uso ulimshuka kwelikweli kwa kupoteza tabasamu. Alistaajabu sana kusikia ombi lile ambalo malkia alikuwa amelitoa. Alimtazama mara mbili mbili asiamini kabisa kama kile alichokuwa anakisikia kilikuwa ni cha kweli ama ni maongezi yake tu. Hivi nilichokisikia ni sahihi ama masikio yangu yamenihada malkia? Alioje vile mfalme. Bila shaka yoyote ile mfalme wangu, hicho ulichokisikia ndio chenyewe kabisa. Unadhani masikio yako yameongopa mume wangu? Hapana, ulichosikia ndicho ulichopaswa kusikia kabla, alithibitisha vile tena malkia bila kupepesa macho. Una wazo lolote katika hili labda? Maana sijaelewa kabisa lolote ambalo umemaanisha, alihoji vile mfalme. Pasi na shaka nimezungumza hivyo nikiwa na sababu zangu za msingi kabisa. Hebu nifumbue macho basi, mjinga mie niliyefumba. Nieleze basi niweze kuelewa. Alitega masikio tena mfalme kumsikiliza malkia ni kwa nini alikuwa amezungumza vile, ikiwa kuna vijana lukuki katika falme ile. Mfalme, kwanza jua kumsoma mtu na kisha muelewe. Najua hilo halikuyumbishi kichwa kabisa. Siku zote mimi huwa ni muumini wa vitu vizuri. Kumchagua kijana ule nimeona kwamba kuna kitu kikubwa sana ndani yake. Tupilia mbali mwili wake mdogo alionao, uliodhoofu kwa shida na mateso. Maelezo yake ya kiutu uzima pale ambapo alikuwa na mhoji, niligundua kabisa ubongo wake ni zaidi ya bongo 1000 za watu wazima. Naisema maneno haya nikiwa timamu kabisa mume wangu. Sijanywa pombe wala sijaweuka akili. Niko timilifu kabisa na miaka yangu 42 nilionayo.
Nafikiri mpaka sasa nilipofikia sijawahi kabisa kumwona mtoto anayejiamini hata akiwa mbele ya mfalme kama yule. Achilia mbali majibu yake ya busara yenye hoja ambayo anayetoa. Mimi na imani hiyo. Naamini pia maneno yangu hayatopotea bure. Yule kijana mtumwa atafaa kabisa kwa mpelelezi wa siri wa Malkia, kwa sababu Malkia ni mtu mwelevu kabisa na mjanja pia. Lakini kwa kijana huyo na imani atakwenda kujutia mwenyewe. Eti kunguru mjanja hunaswa katika tundu bovu? Basi kijana yule ndio tundu bovu ambalo litamnasa Malkia mwenyewe. Wamejuaje kama na uwezo wa kuchunguza ikiwa hakuwahi kabisa kumuona kabla? Na hizo sifa unazompatia zinamzidi umri kabisa. Kwa hivyo sidhani kabisa kwamba ataweza kazi hiyo. Kwani wewe ulianzaje kunipenda mimi kwa ukuishi na mimi? Maana udharau mwiba siku zote mguu huota tende. Sikatai ndiyo mke wangu, lakini Malkia, hili ni swala la siri kabisa. Tena ni swala nyeti kabisa. Tumpatie kazi hii nzito ule mtoto mdogo kweli inawezekanaje sasa? Kama aliweza kuzungumza maneno mazito mbele ya walinzi wako mwenyewe siku ile na mbele yako wewe kama mfalme, atashindwa kweli kuitunza siri kama hii? Naamini kwamba yule kijana ni special, mfalme wangu. Ni kijana mwenye uwezo mkubwa sana kiakili, japo ni mdogo kabisa kiumri. Mpatie nafasi ya kumchunguza Malkia Zurika, utaona matokeo yake. Bado Malkia Muhaya alikuwa anaendelea tu kuzungumza maneno mapya kabisa kichwani kwa mfalme. Mfalme alikuwa kimya kabisa kwa muda akiwa anapanga na kupangua mawazo yake. Kila ambapo alikuwa ananyanyua jicho lake kumtazama Malkia, Malkia alikuwa anamtingisha kichwa kwa ashiria kwamba aungane naye katika suala hilo. Sawa, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri kabisa Malkia, lakini katika hilo inahitaji muda zaidi wa kumchunguza huyo kijana. Sio tu kwamba mara moja tu unamvisha imani yote hiyo unamwamini mara moja tu. Kumbuka mtu ambaye unakwenda kumpambanisha naye sio mtu wa kawaida kabisa. Naye ana mipango yake na ni mtu mzima pia mwenye akili. Yule kijana ni dhaifu tu, sidhani kama hayo yote unayosema wewe ataweza kuyamudu. Kusema ni kwingine, halafu na kutenda ni kwingine pia. Mimi sikuunge mkono katika hilo Malkia, alijibu vile mfalme, na kwa alikuwa anamtazama Malkia. Malkia naye hakuacha kubaki nyuma, bado alikuwa anaendelea tu kuzungumza kile ambacho alikuwa anaona kinamfaa mfalme. Hebu ngoja nikwambie kitu kidogo tu mfalme wangu. Ni kwa nini mfalme Kabili kasema kwamba anamhitaji huyu mtoto kwa gharama yoyote ile? Ni kwa nini hujiulize tu mfalme? Aliuliza pale Malkia. Mfalme alitingisha kichwa akitoa ishara iliyotafsirika hajui mbele ya jicho la Malkia, na kisha akaambatanisha na sauti. Hapo sijajua ni kwa nini mfalme anamhitaji sana huyu mtoto. Ndio sasa nakujuza ujue. Fungua akili yako mfalme wangu. Fungua masikio yako uweze kusikia. Jua wazi ni kiasi gani huyu kijana ana thamani kubwa mno. Mfalme kama yule atawezaje kumnunua mtumwa mmoja tu kwa vipande vingi vya dhahabu kiasi kile? Inawezekana kweli? Hata kama angekuwa na utajiri mkubwa kiasi gani, isingewezekana kabisa amnunue mtoto mdogo mtumwa kama yule kwa vipande vingi vya dhahabu kama vile. Fikiria tena na tena mfalme. Fikiria. Kabli ni wazi kabisa kaona kuna jambo kubwa sana ndani ya yule kijana. Kabri kashamwona kwamba yule kijana atamfaa kwa mambo yake. Mfalme, mimi nakwambia leo na chumba hiki kitakuwa ni shahidi. Sauti yangu haitapotea bure. Kama mtamtoa huyo mtoto kwa mfalme Kabiri, basi utakuwa umemuuzia adui silaha kubwa sana yenye maangamizi makubwa kweli kweli. Chukua hilo na liweke kama akiba, siku ya siku utakuja kulikumbuka mfalme wangu. Alizungumza vile Malkia, na huku alikuwa anashusha macho yake na kutazama chini. Mfalme kwa sekunde kadhaa alitafakari maneno ya mke wake na pengine alianza kumwingia taratibu, lakini bado hakuwa ameridhishwa na jambo hilo. Akamtizama Malkia Muhaya na kisha akajibu, hapo sasa kidogo nimeanza kukuelewa mke wangu, japo ni kwa mbali sana, lakini acha nilichunguze hilo, kesho nitalitolea majibu. Na kwa kuwa haikuwa ni mada ya leo, basi naliacha kama kiporo tu, lakini kesho nitakuja na majibu yaliyo kamili kabisa. Hapo sasa umenena mume wangu, alijibu vile Malkia, na huku alikuwa anatingisha kichwa mfululizo. Walizungumza mengi sana muda ule. Baadaye mfalme akamwaga mke wake na alishika njia kuelekea kwake. Njiani mfalme aliyatafakari sana maneno ya malkia wake. Aliona kwamba malkia alikuwa amezungumza pointi kubwa mno. Alivuta picha namna mfalme Kabli alivyokuwa amezungumza siku ile, na ndivyo alivyokuwa anazidi kuiamini maneno ya malkia wake. Ni kweli kabisa alichozungumza malkia. Hapa kuna maelfu na maelfu ya watumwa. Kuna makundi mengi sana ya watumwa. Ni kwa nini mfalme alimchagua tu yule kijana na amemnunua kwa pesa nyingi sana?
Na tena sio kumchagua tu, bali weka dhahabu nyingi sana kwa ajili yake. Ni kweli kuna haja ya kumchunguza huyu kijana, pengine ni nuru hii. Mfalme alikuwa anatembea huku akiwa anawaza na kutingisha kichwa chake hadi alipofika chumbani mwake. Sasa ni wakati wa kumtumia ujumbe Mfalme Kabiri. Alizungumza vile mfalme wakati ule akiwa ametua mezani kwake. Alivuta karatasi na kuanza kuandika ujumbe mrefu mno, na kisha alimuita askari ambaye alikuwepo nje ya mlango ule. Mara baada ya askari huyo kufika, mfalme alimkabidhi ujumbe ule. Abduli, najua muda huu ni usiku sana na bila shaka Mfalme Kabiri atakuwa amepumzika, lakini jitahidi sana ujumbe huu uweze kumfikia. Mwambie kwamba usike na yote niliyoyambatanisha katika ujumbe huu. Fanya hima urudi, lakini pia mwambie mfalme naomba radhi kwa usumbufu wote uliojitokeza. Alafu kutoka chumbani mwake naenda kule selo walipo wale watumwa wale, mlete dogo fulani hivi, ana nywele ndefu hivi, ni keusi hivi na sio karefu sana, kawastani tu. Na umeshajua namzungumzia nani eh? Bila shaka mfalme, alijibu vile Abduri. Sawa basi fanya kama nilivyokueleza. Alimuongoza vile Abduri. Abduri alipokea kwa mikono miwili ujumbe ule wa mfalme. Taratibu akarudi nyuma na kuondoka ndani mle, na kwa alikuwa anamwacha mfalme akiwa anaonyesha sura ya kutabasamu tu mwenyewe. Ina maana kwamba mfalme amebadilisha wazo lake? Mfalme Kabili aliuliza vile mara baada ya mjumbe ambaye ni askari kutoka ikulu kumfikishia ujumbe ule, naye aliusoma na kisha kumtupia swali hilo. Ndio mfalme, na amesema kwamba umoya radhi kwa usumbufu uliojitokeza. Alizungumza vile neno Abdur. Sawa basi, naenda mwambie ujumbe wake nimeuelewa, na kwa kuwa huu ni usiku, kesho nitafunga safari kurudi katika falme yangu. Lakini pia mwambie kwamba asante sana kwa ukarimu wake. Alijibu vile Mfalme Kabiri. Nashukuru sana. Mie ruksa kuondoka, alizungumza vile Abduri. Wewe unaweza kwenda tu. Mfalme Kabiri alimruhusu Abduri aondoke, lakini Mfalme Kabiri hakupendezwa kabisa kwa kile ambacho alikuwa amekisoma kwenye barua ile. Alikunja karatasi ile kwa hasira na kuitupa kando, na kisha alifunguliwa mlango na kurudi ndani kuendelea tu kujipumzisha. Ujinga kabisa huu. Yaani kabadilishaje maamuzi sasa ya kuniuzia yule kijana? Yatakuwa ameshashtukia mchezo eh? Sawa. Nitatafuta upambanaji wengine tu, lakini kwa aina ya upambanaji wa yule kijana dhahiri angenifaa kabisa huyo kijana. Mfalme Kabili alikuwa anajisemea vile na kisha akajitupia kitandani kuendelea kupumzika tu muda wote. Kwingineko mfalme aliendelea tu kuzunguka chumba bila utulivu kabisa. Baadaye akasikia mtu akiwa anaomba ruhusa nje mfalme apewe taarifa. Mfalme akaruhusu kwa sauti kubwa. Mlango ulifunguliwa kwa ndani. Akaingia Abduli pamoja na yule kijana akiwa amefungwa kamba ngumu katika miguu yake pamoja na mikono yake pia. Mfungulie hizo kamba alafu wewe uende. Abduli alishangazwa sana na ombi hilo la mfalme. Unasemaje mfalme? Abdul alishikwa na kigugumizi mara baada ya mfalme kusema kwamba huyu mtumwa afunguliwe kamba zile kisha yeye aende. Nimesema kwamba mfungulie kamba alafu wewe uende. Mfalme akasisitiza vile tena akiwa anabadilisha sauti yake na kuzungumza kwa sauti ngumu na ya kukoroma hivi. Abdul alifanya kile ambacho mfalme alikuwa ameamuru. Akaniacha niwe huru nikiwa namtazama mfalme tu. Mfalme hakuonyesha sura ya chuki kabisa. Sura yake ilikuwa inavutia kwa tabasamu laini la upendo. Sikutarajia kabisa kufika chumbani kwa mfalme siku hiyo. Jambo hilo likaufanya moyo wangu uwaze mambo mengi sana ya ajabu. Mawazo hayo yalisafiri umbali mrefu sana na yakitafuta ukweli. Hadi anarudi yalikuwa mikono mitupu kabisa bila majibu. Uso wangu uliinama chini kwa hofu kabla ya mfalme kuniamuru nisogee mezani tuketi. Abduli alitoka nje na huko kichwani mwake alikuwa anaumizwa na wasiwasi pamoja na maswali ya kwa nini mzigo huo wa maswali haukupata mtu wa kumtwika wala kumjibia. Alifunga mlango nje na kisha kutulia tu. Usiogope kijana, sogea tu ukae. Mfalme akaniamuru vile nisogee kitini mara baada ya yeye kukaa. Nilitembea kwa tambo fupi hadi pale ilipo meza iliyokuwa imerembwa kwa kila aina ya chakula. Ndani mle palizungukwa na mwanga hafifu wa mishumaa hivi. Imran, mfalme akanishtua vile kwa kuliita jina langu na kisha aliendelea tu kuzungumza mara baada ya kuona sijaitikia wito wake. Nilikumbuka sana jina lako kijana mdogo jasiri. Alitamka vile maneno hayo mfalme, na huku macho yake yalikuwa yanaendelea tu kunikagua. Sikumjibu chochote kwa sababu hadi muda ule nilikuwa nawaza kitu gani kimefanya niwe chumbani kwa mfalme. Akili yangu iliwacha mwili kabisa. Nilikuwa sijui kabisa ni kitu gani ambacho kimemfanya mfalme aniite chumbani kwake muda ule. Kuna sababu ya mimi kwa chumbani kwa mfalme usiku huu?
Ndio siku yangu ya mwisho kuishi imeshafika. Lakini hapana, ngoja kwanza nimsikilize dhima yake ni ipi kabla sijawaza jambo lolote lile kinyume. Mawazo yangu yalizungumza vile, ile hali mdomo haukunyanyuka kabisa kuzungumza. Macho ya hofu yalizidi kuangaza kila nukta ya sekunde ndani ya chumba kile cha mfalme. Una wasiwasi wowote kuwa mahali hapa? Sio hata mfalme alijuaje kama mimi nilikuwa na wasiwasi mkubwa sana muda ule. Swali lake lililenga zaidi kile ambacho nilikuwa nakiwaza mimi. Nilitoa mgono kuirekebisha sauti na kisha nikimjibu, bila shaka mfalme. Nilipojibu vile mfalme alicheka sana hadi alinikera sasa, kwa maana sikuona sababu ya kumfanya acheke kiasi kile. Mara baada ya kutulia aliendelea kuzungumza. Usiwe na wasiwasi kabisa kijana mdogo, hapa upo sehemu salama kabisa kabisa, alizungumza pale mfalme na kisha akaweka nukta akiwa anapisha ukimya. Ukimya ulipita kwa sekunde chache tu na kisha mfalme akaendelea kuzungumza. Nimefuatilia sana maisha yako mpaka kuwa hapa, nimeumizwa sana na historia ya maisha yako. Mimi ni mtu mwema tu, japo watu wengi hawanielewi kabisa, wanaona kama mimi naongoza nchi kimabavu, jambo ambalo linakinzana kabisa na ukweli. Mara zote panapo ukweli, uongo wanajitenga. Hebu tenga vizuri sikio lako upokee kile ambacho nakizungumza hapa kijana. Mfalme alizungumza vile. Alipoona nimetulia tu namsikiliza, aliendelea kuzungumza. Nimegundua kwamba wewe ni kijana wa tofauti sana na vijana wengine wote ambao nimeshawahi kuwaona. Kwa hivyo nisingependa kabisa kuendelea kukuona ukitaabika jela. Nimewaza na nimeamua kukutoa ndani ya jela ile, na utakuwa ukiishi kama mtumishi wa kawaida wa kifalme kama walivyo watumishi wengine, alizungumza pale mfalme. Nimekusikiliza vyema kabisa mfalme wangu, lakini huenda kunitoa kwako sio kwa sababu ya maelezo mafupi uliyoyasema. Kama ni kufuata maelekezo yako, basi mfungwa sio mimi peke yangu niliyefungwa ndani ya jela ile. Wafungwa tuko wengi kabisa na wote tuko sawa. Kama nia yako ni njema, basi nafikiri ungewaachia huru wafungwa wote, kwa kuwa nao pia wamefungwa bila kuwa na hatia. Nilijibu vile kwa sauti ya chini, na huko nilikuwa namtazama mfalme usoni. Kama nimeweza kuifuatilia historia nzima maisha yako, basi wao pia nitamtoa mmoja baada ya mwingine kama nilivyoanza kwako. Nikarudi kwenye pointi yako uliyosema hapo. Umesema kwamba huenda kukutoa kwangu kuna sababu, si ndio? Unataka kujua sababu? Mfalme aliuliza vile, na ukweli alikuwa ananitazama kwa jicho kavu kabisa la kutisha. Bila shaka mfalme, napenda sana kujua, nilijibu vile, na ukweli alikuwa ananitazama sana, na kisha alizungumza. Ni kweli kabisa nimeongopa. Nilikuwa nataka nikupime kwanza uwezo wako wa kufikiria, lakini umenidhihirisha hilo kwamba wewe ni smart sana. Na kiukweli sijakutoa jela kwa sababu nakupenda ama nakuonea huruma sana. Hapana. Nimefanya hivyo kwa sababu moja tu ambayo itakupatia uhuru. Yaani nakupatia njia ya kujipatia uhuru mwenyewe na uondoke salama kabisa katika majengo haya. Alizungumza pale mfalme na kisha alikaa kimya kwa muda na baadaye akaendelea kuzungumza. Nakupatia mtihani mdogo sana kimtazamo, lakini inawezekana mtihani huo ukawa ni mkubwa sana kwako. Na kutumia wewe uwe kama chambo ya kumnasa Malkia Zurika. Na huo ndio ukweli wenyewe. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Itakuwaje. Mimi naitwa Felix